Henry, unaizungumziaje hii ripoti na mkwara mwingine wa bwana Tako bwana TACO, wasidhani tumetukana, ni TACO. Trump always chickens out.
Always chickens out, yes. Siku zote huwa anapiga mikwara. Kwa hiyo ni mwendelezo ule ule, kwa sababu pia inawezekana Trump haelewi hata maana ya ceasefire. Yaani yeye ndo aliyesema kwamba ame extend ceasefire. Masharti ya ceasefire ni kwamba hakutakiwi kuwa kuna mapigano ya aina yoyote au hostilities zile kuendelea baina ya pande ambazo zinahasimiana kwenye uwanja wa mapambano au wa vita. Sasa unaposema vikosi vyako vishambulie meli au boti zozote ambazo zitaonekana kuwa kwenye eneo la Strait of Hormuz, maana yake wanaolidhibiti eneo hilo kwa sasa ni Irani, na ni eneo ambalo Irani wamekuwa wakiclaim kuwa na control nalo, na kwa mantiki hiyo maanake ni kama wewe tena unaruhusu resumption ya vita, yani unaruhusu vita kuendelea upya, wakati ni vita ambayo wewe mwenyewe umesema vita visimame mpaka pale ambapo Irani watakapopata nafasi ya kukaa chini na kuamua kujibu zile hoja ambazo wameziwasilisha wao kwa mapendekezo yao ambayo wamekuwa wakitaka yafanyiwe kazi. Lakini pia tukumbuke huyu huyu Trump ameulizwa swali kwamba taarifa ambazo jana nafikiri ulizisoma Sma kutoka Channel 12 kama nakumbuka vizuri, zilionyesha kwamba Trump ametoa siku 3 mpaka 5 kwa Irani kuwa wamejibu. Sasa yeye leo amekanusha, amesema kwamba swala la Irani halina presha ya muda. Kwa hiyo si kweli kwamba ametoa hizo siku 2, siku 3 mpaka 5 kwamba ni lazima, na nafikiri anaepuka kufanya hivyo kwa sababu anajua Wairani huwezi ukawa dictate. Yatatokea yale yale ambayo alikuwa anayafanya juzi kwamba lazima Irani timu yake ifike Islamabad, mwisho wa siku haijafika Islamabad mpaka ameamua kutangaza extension au kuongeza muda wa ile ceasefire au kusitishwa kwa mapigano. Sasa leo mwenyewe amekanusha kwamba hapana, mimi sijatoa muda wa siku 3 wala 5 na wala hatuna haraka sana, na in fact sasa hivi ameanza tena kubadilisha kauli mbiu, anasema kwamba mwanzo alikuwa anasema atawabombu kweli kweli hawa watu, atavunja madaraja na miundombinu ya madaraja pamoja na vituo vya nishati. Lakini leo tena na jana Sky nilikuambia huyu hawezi kumaliza kesho hajatweet, ni ngumu, lazima atatweet. Unaona leo ameamka na tweet za kutosha. Kwa sababu ni kitu ambacho anapenda, ni kama mraibu, yani ni mtu ambaye ana uraibu na mtandao wa kijamii kupost.
Amelipizwa na vipuri.
Yes, kwa hiyo sasa leo anasema kwamba Irani hawa bwana hawaogopi mabomu. Yaani hawa wanaogopa zaidi mlango wa Hormuz ukifungwa kuliko mabomu. Na anasema wamekuwa wakipigwa mabomu kwa zaidi ya miaka 40 hawa, lakini hawaogopi. Ila huu mlango wa Hormuz huu hapa ukifungwa, hawa watu wanakuwa na hofu na wanaogopa. Kwa hiyo ni afadhali tuendelee kufunga au kuweka ile blockade ili kuwazuia Irani kuweza kupata nguvu ya kiuchumi. Kwa hiyo ni kama ame double down kwenye kuongeza zaidi mbinyo kwenye blockade hiyo ambayo ameifanya kuliko kufikiria kufanya resumption ya kuattack labda kurusha mabomu na vitu kama hivyo. Sasa ni kama nilivyosema na kama ambavyo tumeendelea kusema wakati wote kwamba tuna dili na mtu ambaye haeleweki anakisimamia kipi. Kwa hiyo Trump ni ngumu kumtafsiri kwamba hasa yeye anasimamia kipi. Just few days ago alikuwa anasema tutarusha makombora na mabomu mengi sana. Leo anasema hawa watu mabomu wamezoea hawa, kwa hiyo hayafai, hayana msaada. Cha kufanya ni tuendelee kufanya hiyo blockade. Lakini pia at the same time unaposema kwamba jeshi la Marekani, manake ili liende likafanya hiyo operation wanaoisema, ni lazima liingie kwenye yale maji ambayo ni mpaka wa maji ya Irani.
Kwa hiyo sasa hizo ndege za kivita au tuchukulie pengine hata hizo meli ambazo yeye anataka ziende zikategua hayo mabomu, ili zitegue zitatakiwa ziingie kwenye eneo lile, na hilo eneo haliingiliki kama Masubi alivyosema. Hata yeye pamoja na meli zake amepakimbia hapo kwa muda mrefu hapo Strait of Hormuz. Kwa hiyo ni kitu tu, ni kama mimi nafikiri labda tu ameongea tu, lakini pia bado tunaendelea kuhoji kwamba sijui kama Trump kabla ya kuja kwenye umma na kuzungumza, sijui kama huwa anakaa chini na wataalamu wake wa mawasiliano, wa ulinzi na usalama na kupima pengine aidha ni uzito au mantiki ya taarifa ambazo anazitoa, kwa sababu kimsingi Irani sasa hivi wanaweza wakasema kwamba kauli ya Trump ni kauli ambayo inaashiria kwamba ceasefire haipo tena na vita inaendelea. Kwa hiyo ni changamoto. Ndio maana jana nilisema Sky, nafikiri na juzi, nafikiri wale viongozi ambao wamezoea protocol na itifaki ndani ya serikali ya Marekani ambao wanafanya kazi pale White House ya Marekani, ikulu ya Marekani, nafikiri watakuwa wanapata wakati mgumu sana, kwa sababu Trump anasema anachojisikia na wakati mwingine hajali kwamba tafsiri ya hiki kitu itakuwa ni nini kwenye muktadha wa kisheria, kwenye muktadha wa sheria za kivita, kwenye muktadha wa jambo lenyewe ambalo liko mbele yao. Kwa hiyo ni changamoto sana kumtafsiri, na bahati mbaya sana asipo chicken out yeye mwenyewe, yani asipoamua yeye mwenyewe kurudi ndani, hakuna mtu mwingine ana uwezo wa kuclarify. Na sasa hivi naona wanaepuka hata kutoa clarification, kwa sababu wakati wa utawala wa Joe Biden nakumbuka kuna vitu vilikuwa vinatokea, labda either ni amesema kitu kwa mfano, hicho kitu kikaleta controversy, yani kikaleta mkanganyiko, basi unakuta White House wanatoa release, press release ambayo inafafanua na inasema hili jambo hakuwa rais anamaanisha hivi, alikuwa anamaanisha jambo hili, kwa hiyo jambo lichukuliwe hivi. Na hautamuona yeye Biden akija tena kutweet either kupinga lile kanusho au kuja kuongeza mkanganyiko zaidi. Lakini sasa hivi ni tofauti. Trump anaongea nayo yaongea yanaleta mkanganyiko, lakini hakuna clarification inayotoka kwenye idara ya mawasiliano ya ikulu ya Marekani, kwa sababu wanamuogopa na yeye mwenyewe ameamua namna ambavyo anatakiwa awasilishe taarifa zake ni hivyo. Kwa hiyo nyinyi mtajialaini na yeye anachokisema, hamtakiwi nyinyi kurekebisha wala kuweka mazingira sawa, kwa maana kwa mantiki ile halisi ambayo ipo. Naam.
Okay, sawa. Kuna kanusho hapa kwa ripoti ambayo Masubi ulisema ya Mines. So Marekani imekosoa vikali ripoti za vyombo vya habari zinazoashiria kuwa inaweza kuchukua miezi kadhaa kulinda na kusafisha Strait of Hormuz, ikizishutumu kwa kupotosha taarifa za siri. Msemaji wa Pentagon Sean Parnell akizungumza na BBC alikanusha madai kuwa kuondoa mabomu ya majini katika njia hiyo muhimu kunaweza kuchukua hadi miezi 6. Tathmini moja haimaanishi kuwa ni sahihi au inawezekana, na kufungwa kwa mlango wa Hormuz kwa miezi 6 haiwezekani na hakukubaliki kabisa kwa waziri, alisema. Parnell pia alikosoa ripoti zinazotegemea taarifa zilizovuja, akivituhumu vyombo vya habari kwa kupotosha hali halisi. Vyombo vya habari vinachagua sehemu ya taarifa zilizovuja ambazo nyingi si sahihi kutoka kwenye kikao cha siri kilichofungwa, na huo ni uandishi wa habari usio wa uaminifu.